Na Waziri wa Kilimo Mithika Linturi amefichua kuwa serikali iko katika hatua za mwisho za kutekeleza kanuni za Muguka za mwaka 2023. Mwandishi wetu Lea Nelima na habari hiyo.
Huku mjadala kuhusu uuzaji na utumiaji wa muguka ukiendelea, Waziri wa Kilimo Mithika Linturi amesema kuwa serikali inafanya kazi usiku na mchana kutatua swala hilo katika kanuni zinazofaa. Linturi amefichua kuwa serikali kupitia wizara yake hivi karibuni itatangaza kamati ya kuweka bei ya muguka katika gazeti la serikali ili kudhibiti uuzaji wa zao hilo katika kaunti zote.
Probably by end of week, I'll be gazetting the Muguka and the Miraa Pricing Committee, because the issue of the problem people are talking about the pricing because it's cheap and it's being accessed by many children. I want now to have a committee as provided in the regulations for them to sit, be able to sit down and be able to give guidelines on how Muguka will be sold or in terms of pricing.
Akizungumza katika eneo la Runyenjes, kaunti ya Embu, Linturi amewahakikishia wakulima na wafanyabiashara wa muguka kuwa serikali itashughulikia masuala yote ikiwemo ushuru unaotozwa kwa muguka na kaunti za Pwani.
Other than the very unreasonable levies being imposed on Muguka by the various county bills, finance bills, there is no other cause of alarm.
Waziri huyo pia alikutana na wakulima katika kiwanda cha chai cha Rukuriri ambapo alisema kuwa serikali imeweka mikakati ya kuongeza uzalishaji wa maziwa kutoka lita bilioni 5 hadi bilioni 11 kwa mwaka ifikapo mwaka 2027. Kaunti ambazo zimepiga marufuku matumizi ya muguka ni pamoja na Kilifi, Taita Taveta, Mombasa, Kwale. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Lea Nelima.